Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini. Leo katika wizara hii ya maji mimi natimiza miaka 2, si jambo jepesi, hususan katika utawala huu wa awamu ya 5. Profesa yeye ametuzidi mwaka wa 3, mpigeni makofi mengi sana. Si jambo jepesi. Leo unaweza ukawa naibu waziri wa maji, kesho ukakaa pembeni. Naomba mniombee na mimi. Lakini na nyinyi tuwaombee mwepo katika nafasi zenu, nafanya kazi nzuri. Jipigieni makofi mengi sana. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza sana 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 waziri wetu wa maji, anafanya kazi kubwa sana, mpigieni makofi mengi sana. Amebeba kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Nyinyi ni mashahidi, anafanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na kuenda kutatua matatizo ya maji. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kazi zake Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji. Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri wa Maji kuhusu mkutano huu. Ameniambia niwatie moyo. Wapo baadhi ya wakurugenzi wana wasiwasi wa nafasi za kazi zao. Anasema fanyeni kazi. Tunajua kuna changamoto za kazi, lakini jitumeni katika kuhakikisha mnaleta maendeleo katika taifa hili. Lakini kauli mbiu yake bado ile ile ya mwendo kwamba tutakwenda item by item. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu swala la nafasi zenu za kazi. Fanyeni kazi. Mtu anaofanya kazi anaonekana na mtu anaopiga maneno anaonekana. Fanyeni kazi, na mpaka mmeteuliwa katika nafasi hizo hamjabebwa, mna uwezo. Jipigieni makofi mengi sana ndugu zangu. Na sisi kama viongozi wenu tutawalinda. Tunajua kwenye utendaji wote wa kazi kuna fitina, kuna majungu. Sisi tunachosema kama viongozi wenu, fanyeni kazi, jitumeni ili katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli inatimilika ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Lakini kwa namna ya kipekee ndugu zangu, nitumie nafasi hii kumpongeza sana sana katibu mkuu wetu wa wizara yetu ya maji, Profesa. Mimi kwa umri wangu simpati, kielimu simpati, lakini amekuwa msaada mkubwa sana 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 katika wizara yetu ya maji. Mpigieni makofi mengi sana. Kila kukicha amekuwa akitusaidia sisi kama viongozi katika kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu. Msimuangushe. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza naibu katibu mkuu Injinia Sanga. Nimepata nafasi ya kufanya ziara katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mwanza. Naibu katibu mkuu hajapendelewa, amedeserve kupewa nafasi ile. Pigeni makofi mengi sana. Nini maana yake? Imetoa nafasi sasa ya wakurugenzi nyinyi wengine mtakapojituma na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Ndugu washiriki, ninatambua pia mkutano huu wa leo unahudhuriwa na maafisa wa maji wa bodi za mabonde yetu 9 ya maji hapa nchini. Niwashukuru waandaaji kwa uamuzi mzuri wa kuwakutanisha hapa leo wadau wote muhimu wa sekta ya maji, wakiwemo maafisa wa bodi za maji ambao ndio walokabidhiwa jukumu la kulinda na kuendeleza rasilimali za maji nchini. Nao wapigeni makofi mengi sana. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 inatuagiza tuhakikishe kuwa ifikapo mwaka 2020 upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi unafikia asilimia 95 kwa miji mikuu ya mikoa, asilimia 90 kwa miji mikuu ya wilaya Miji midogo na maeneo yanayohudumiwa na miradi ya maji ya kitaifa na asilimia 85 ya maeneo ya vijijini. Kama taarifa ya Katibu Mkuu ilivyoeleza, hatua kubwa imeshapigwa katika kufikia malengo haya, lakini pia safari bado ni ndefu tuendako. Sisi viongozi wenu tunaamini kabisa kuwa kwa idadi ya miradi ya maji inayoendelea mijini na vijijini, na kama tukiendelea kulinda na kuendeleza vyanzo vyetu vya maji vizuri, malengo haya yatafikika kabisa katika muda uliobaki. Ndugu washiriki, katika ziara zetu tumekutana na changamoto nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maji. Ipo miradi iliyosanifiwa na kuanza kutekelezwa siku siku nyingi, hasa katika maeneo ya vijijini. Ipo pia miradi ambayo imetekelezwa na kudaiwa kukamilika, lakini maji hayatoki, haina uendelevu uliotarajiwa. Miradi hii imekuwa ikisababisha malalamiko mengi kutoka kwa wananchi na hata viongozi wa juu wa serikali. Miradi hii haipo mingi kwa mujibu wa taarifa ya Katibu Mkuu. Ipo miradi 153 kwa upande wa vijijini na miradi 6 kwa upande wa maji mijini. Ni miradi michache lakini ndiyo inayochafua sekta nzima ya maji. Na ndugu Katibu Mkuu, hapa lazima niseme ukweli kabisa. Katibu Mkuu, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji na wataalamu wetu, nikiri kabisa tumefanya kazi kubwa sana, tujipigie makofi mengi sana ndugu zangu. Lakini ukweli, kama kiongozi leo unapofanya ziara maeneo mbalimbali nchini, kuna miradi kichefuchefu inatusononesha, kuna miradi kichefuchefu inatuhuzunisha, wakati mwingine inatuvunjia heshima hata sisi viongozi wenu, hata nyinyi heshima ya taaluma zenu. Leo unakuta mradi umetekelezwa, umejengwa mastructure makubwa, matenki ya maji, lakini hakuna hata chanzo cha maji. Unajengaje tenki la maji? Unajengaje miundombinu ya maji ilhali hakuna assessment ya kuwepo chanzo cha maji cha uhakika? Na ndio maana ninasema lazima wataalamu wetu mkubali kuheshimisha taaluma yenu. Wakati mwingine unajiuliza mradi uliotekelezwa na mtaalamu upo, mhandisi wa maji upo, unajiuliza hivi wewe ungekuwa daktari ungeua watu wangapi? Si jambo la kufurahisha. Nataka nirudie tena, nalirudia hili mpaka jambo sitolisahau katika maisha yangu. Yaani ilionekana Wizara ya Maji kama kichaka cha watu kula fedha. Tulishawahi kufanya ziara na Katibu Mkuu Mbeya vijijini. Tunamwita mtaalamu wa maji, mkandarasi mwaka wa tatu hayupo site. Unamuuliza mtaalamu, anasema bwana mheshimiwa, anamwambia naomba utupeleke mradi, anasema huku mbali utachoka. Tutachoka vipi? Yaani anatuonea huruma sisi. Ni mambo ya ajabu sana. Unamwambia nipeleke gari jembe, anakupeleka kwenye tenki, namwambia hapa ndio gari jembe, anasema mheshimiwa kuna milima sana, anakuonea huruma sana. Namwambia haiwezekani, lazima tufike. Unafika kule ni mambo ya ajabu. Fedha zimeliwa, mradi haupo. Unamwambia mhandisi wako wa maji, mkandarasi hapa, anasema mheshimiwa, bora ulivyokuja hapa, nadhani leo utatusaidia, huu mwaka wa tatu hayupo huyu mtu. Wewe si umesema tusije hapa? Unatoa agizo, mkandarasi aitwe, anafika, unamuuliza unalipwaje fedha ilhali mradi haujatekeleza. Anaambia mheshimiwa naibu waziri wa maji, tusipoteze muda, kikao kikawa kirefu. Na profesa yupo, anasema bwana, mimi pesa nimepewa, lakini nimegawana na mtaalamu wako huyo. Mhandisi alitaka kufa siku, anasema wewe muongo, uingii peponi. Mkandarasi anambia mimi nitaingia peponi kwa sababu unaongea ukweli. Uliniambia mimi kwamba utanilinda na kweli umenilinda. Now 3 years sijawahi kuitwa hata na mwenyekiti wa kijiji. Ni mambo ya ajabu sana. Ndio maana tunasema heshimuni taaluma yenu. Mwakitolio, mtaalamu unamwita pale, unamwambia Tueleze kwa nini wananchi hawana maji hapa. Anasema Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikunong'oneze. Unong'oneze nini? Anasema sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi. Namwambia unasemaje? Anasema Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na fedha 1.4 bilioni tuliowekeza, lakini maji mabomba yanapaa usiku kama bombardier. Sasa namwambia rubani wake yuko wapi? Hatuwezi kuwa na wataalamu wa namna hii. Na nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa, moja ya changamoto kubwa sana kwenye wizara yetu ya maji ilikuwa ni muundo wa wizara yetu ya maji. Haiwezekani sisi wizara ya maji alafu wahandisi wetu wa maji wawe kwenye halmashauri kwenye wizara nyingine, hatuwezi kusimamia. Na tukiri kabisa kwa dhati kabisa, katibu mkuu pamoja na wataalamu wetu mmefanya kazi kubwa sana juu ya uanzishaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA. Mpigieni makofi sana katibu mkuu. Alikuwa akifanya kazi hadi usiku, anaandika rasimu. Si jambo jepesi, lingechukua miaka mingi, lakini limefanyika kwa muda mfupi. Leo tumempata mkurugenzi ambaye ndugu yangu Kivegalo, huyu ni jembe wembe, mpigieni makofi mengi sana. Una majembe ya kazi, RUWASA ipo vizuri sana, lakini kubwa imelisheni kwenye mkoa, muwe na nguvu ili muweze kuhakikisha ile miradi yote vichefuchefu tunairekebisha ili wananchi waweze kupata maji. RUWASA si maneno, RUWASA ni maji bombani. Tutoke ofisini tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais ametuamini na lazima tufanye kazi, na nataka nikutie moyo katibu mkuu, fanya kazi. Wataalamu wetu fanyeni kazi. Tumsaidie rais wetu, tumsaidie waziri wetu wa maji, anafanya kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa miradi hii kichefuchefu ambayo hata wakati mwingine wewe unabeba tuhuma ambayo wala haikuhusu, mimi nafikiri kila mmoja abebe mzigo wake. Moja, tuainishe miradi yote kichefuchefu ambayo imetekelezwa na wakandarasi wababaishaji, wakandarasi wale wote ambao wametekeleza miradi kichefuchefu ambayo imewaumiza wananchi wasipewe kazi yoyote katika wizara yetu ya maji. La pili, wakandarasi au wahandisi washauri kwa maksudi ambao wameingiza hasara serikali, wamehujumu fedha za serikali, wananchi wanyonge masikini, wale wote tuwapeleke katika vyombo husika. Hili jambo sio mpaka aseme rais, tutakuwa tumemaliza mzizi wa fitina, wachukuliwe hatua. Sisi hapa tulipoanza, katibu mkuu umefanya kazi kubwa na nzuri, mpigeni makofi mengi sana ndugu zangu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.